Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, it's a beautiful day, Wednesday, mpenzi mtazamaji, Jumatano hii hapa kumekucha salama kabisa. Kumekucha, wenyewe wanasema kumekucha na makucha yake. Siku njema kabisa hii mpenzi mtazamaji ya Jumatano tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu sana sana sana, ni kusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania siku hii hapa ya Jumatano. Mpenzi mtazamaji, karibu sana, karibu sana. Magazeti leo ni mambo yako CCM. Kuna nini huko kesho? Ndo kila kitu kama unavyoona hapo mafaili, mzee wa mafaili, wameshakamata mafaili na wanafanyia kazi, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo mambo yamenoga muda wowote, ni siku ya kesho hiyo. Hawa CCM wagombea wote waliotia nia basi wanajua nini mbivu nini mbichi, mpenzi mtazamaji. Basi mimi karibu nikuletee magazeti haya hapa moja kwa moja hapa hapa katika chaneli yako njema kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Tunaanza na gazeti la Mwanaspoti, Mwanaspoti kama unavyoliona hapo, wenyewe wanakuambia acheni utani bwana. Waila Morrison moto wake Simba, anakuambia Simba Day Jumamosi Agosti 22 ni Simba pamoja na Vitalo uwanja wa Taifa. Wanasema hapa show ya Kiduku Dula Mbabe. Hapo anasema tena Tuisila nimewasikia na kuja Mwangola wa Yanga atema cheche mapema. Wakili anakuambia issue ya Morrison Yanga ipo wazi kabisa, na wanasema hapa wawa amkosha Mo Dewji. Kama unavyoona hapo gazeti la Mwana Sport linaonekana hivi. Katika kurasa za nyuma wanasema ni Penny Dili anakwambia Wenger adai kutaka kuinoa Uholanzi. Gazeti la Mtanzania wanakwambia ni dakika za lala salama, neki wafunguka walivyojipanga wasidukuliwe mifumo yao. Vikao vya CCM kupitia mafaili wagombea wagombea vya pamba moto. Mzee Moyo kumlazi Nasoro alizaliwa mwaka 1933 mpaka 2020. Watoto watatu wafariki dunia kwa kula viazi maharage poli. Anakwambia ziada ya chakula kuwa tani milioni 3.3, halmashauri 12 zina upungufu. Katika ukurasa wa nyuma wanasema Vital kuipima makali Simba, Brother DC Yanga kuvamia Angola. Baada ya DRC Yanga kuvamia Angola. Gazeti la Nipashe wanasema neki yataka kwa wananchi kuheshimu sheria kuelekea uchaguzi mkuu. RC atoa maneno msafara wa mgombea kushambuliwa. Anakwambia WB kuimwagia Tanzania trilioni 1 ujenzi sekondari, serikali kununua mahindi ya wakulima. Ukurasa wa nyuma anakwambia Simba Vital, Vital Simba Day. Vitani Simba Day, kocha mpya Yanga mzigoni kimya kimya ni Mrundi. Anakwambia wachezaji wamwagiwa dozi ya kutosha sasa, wanakwambia kutambulishwa. Gazeti la Majira wanakwambia waliongoza CCM kura za maoni matumbo joto. Hapa nakwambia Askofu Show tunawajibu kushauri kuhusu uchaguzi mkuu. Mwalimu jela miaka 30 kwa kumbaka mwanafunzi. Ukurasa wa nyuma nakwambia Simba kunoa makali kwa Vital O ya wapiga pini Ndemla pamoja na Dilunga. Hapa nakwambia Tonombe Tuisila kupokewa Dar es Salaam kesho mchana. Uhuru wanakwambia Waziri Mkuu Majaliwa awapa mchongo wahitimu vyuo vikuu. Hapa nakwambia waliobeba wagombea CCM kukiona cha moto. Ambaye tume ya uchaguzi yatoa onyo kwa wadau wa siasa. Hapa nakwambia katika ukurasa wa nyuma wa Kongo waiweka Yanga Sport Club patamu. Van de Broka alamba dili apewa masharti magumu. Haya.
Katika gazeti la Mwananchi wanakwambia vyama vya lia kasoro uchaguzi, anakwambia ni Chadema, ACT Wazalendo na NCCR Mageuzi. Tume yazungumzia malalamiko yao, yaahidi kuyashughulikia. Mtandao wa kutetea haki wasimamisha shughuli, mafaili ya wagombea ubunge CCM yachambuliwa kama unavyoona hapo. Katika kurasa za nyuma nakwambia mabondia 12 kuwasindikiza Kiduku Mbabe ulingoni Dar es Salaam. Anasema Kibadeni awageukia wazao wa Simba pamoja na Yanga. Gazeti la Jamvi la Habari wao wanakuambia uchaguzi mkuu 2020 tunatumia fedha zetu kwa mara ya kwanza. Huyu ni Jaji Kaijage. Hapa nakwambia viongozi wa dini wamvaa Lissu pamoja na mchungaji Msigwa. Gazeti hili hapa la Jamvi la Habari. Gazeti la Habari Leo anakuambia viazi maharage vyaua watoto watatu familia moja. Majaliwa wa Tanzania tupende vyetu. Usalama wa chakula waimarika nchini. Serikali yajivunia kuboresha miundombinu vyuoni. Ukurasa wa nyuma wanasema Dula atamba hakuna anayemzidi. Anakwambia Yanga ya nasa kiungo mbadala wa Morrison. Anakwambia Dube aidi mabao Azam huko. Sawa sawa. Gazeti la Jiji wenyewe wanatuambia vipi? Wenyewe wanatuambia kwamba Peter Msigwa apewa siku 14 aombe radhi, ni azimio la viongozi wa dini akidaiwa kukashifu NEC kutumia shilingi bilioni 331 uchaguzi mkuu 2020. Anakwambia serikali dati tatu itafute mtoa huduma haraka, vijana kuweni wabunifu mjiajiri. Huyo ni Majaliwa. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia hapa Tonombe Kisinda Fasta Tizi Dar es Salaam. Anakwambia Aubameyang akubali kubaki uko Arsenal. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapo yote nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumatano tarehe hii hapa 19 mwezi huu hapa wa 8 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa tuna magazeti la Jiji kama hili hapo unavyoliona wenyewe wanakuambia NEC kutumia kiasi cha bilioni 331 uchaguzi mkuu wa 2020. Gazeti la Habari Leo wenyewe wanasema Majaliwa wa Tanzania anakwambia tupende vyetu. Sawa. Hapa mzee wa mafaili kama unavyomuona katika Jamvi la Habari, rais huyu hapa akiwa ameshikilia mafaili kibao ya watiania ambao kesho itakuwa hewani. Hapa Mwananchi, vyama vya lia kasoro uchaguzi, majimbo hayo huko unatakiwa sasa ufike kwa NEC. Kwa hiyo umekaa hapa unatakiwa sasa hii NEC ndo unatakiwa upite hapa. Je, utapita? Kwa hiyo watu wote wamekaa pale wanatoa macho, wanasikilizia nini kitakacho endelea pale, mpenzi mtazamaji. Basi mpenzi mtazamaji, magazeti ndo haya hapo, kama unavyoona Uhuru na yenyewe lina faili. Magazeti ni haya hapo. Tukutane tu kesho kama kawaida, na muda si muda na kuwekea habari za ulimwengu hapa hapa katika chaneli yako hii hapa. Asante sana, nikutakie siku njema.